Thanksgiving is just an appreciation. Bwana Yesu asifiwe. So it is an issue of a heart that touches God's heart. It is an issue of a heart that touches God's heart. That is what we call thanksgiving. Tumesema it is just an appreciation. You appreciate for what someone has done for you. If God has done for you good, you appreciate him. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maanake unamwambia Mungu asante. Kama pengine amekufanyia jambo zuri, pengine utakuwa unaenda barabarani, ajali ilikuwa inataka kukufuata na wewe, lakini umeepukana nayo, unamwambia Mungu nikushukuru. Bwana Yesu asifiwe. You appreciate ambayo Mungu amekufanyia. Na hii thanksgiving katika kumshukuru Mungu huwa inadili na moyo wa mtu. Kuna mioyo mingine ambayo huwa si ya kushukuru. Unakuta mtu amekufanyia jambo, lakini unakuta mtu ana expect kwamba umwambie nashukuru, lakini wewe hautashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kumbe huku kushukuru nako huwa inategemea na moyo, moyo wa mtu binafsi. Je, moyo wako ni moyo wenye kushukuru kwa kila kitu ambacho unakifanyiwa? Bwana Yesu asifiwe. Ama moyo wako ni ule moyo ambao hauna shukrani? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba Mungu amekufanyia jambo ambalo hilo jambo ulikuwa unalitazamia, ambalo ulikuwa unalitamani katika maisha yako, hatimaye Mungu amelitenda, lakini hauna moyo wa shukurani kuja kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kujua kwamba huku kusema asante huwa kunafungua, huwa kuna touch ile moyo wa Mungu, kwa sababu anaangalia amenishukuru, ndo anafungua milango mingine na anazidi kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. So we have said that it is an appreciation and it is an issue that touches God's heart. Thanksgiving can be tangible or just verbal. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa tangible ya kwamba unashukuru Mungu kwenda kumpatia kama ni sadaka, unashukuru mtu ambaye amekutendea jambo kumpatia kama ni kitu. Unakuta mtu amekufanyia jambo, unaenda kumshukuru, nashukuru kwa sababu ya kile ambacho ulinitendea, kile ambacho ulinisaidia, kwa sababu isingekuwa wewe, isingekuwa mahali hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unachukua kitu kama ni sadaka, unaenda kumpatia, unamwambia nashukuru. So it can be tangible or just verbal. Verbal ni ile unamwambia tu kwamba ninakushukuru, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. So tunapata kujua kwamba it touches God's heart, kwa sababu huwa anakuona huyu mtu ni mtu wa kushukuru, kila kitu atakachokifanyiwa anashukuru. Ndio maanake Mungu anazidi kukubariki, anazidi kukubariki kwa kile kichache ambacho wewe utakuwa unakishukuru. So it can be tangible or verbal. So it touches God's hearts and blesses those who thank Him. So how do we give thanks to God? How do we give thanks to God? So thanksgiving can be done through ceremony. Unaondoa sherehe. Ndio maana unaona kuna wale wengine wanasema acha niondoe pati. Kwa mfano kama alikuwa mgonjwa, hatimaye Mungu akamponya, ndio maana anasema acha niondoe hii pati kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa pale ambapo amenitoa. Bwana Yesu asifiwe. Through ceremonies. Kwa hivyo unapanga sherehe, unaita watumishi wa Mungu, unaita majirani, marafiki, na unasema kwamba kwa kweli pale Mungu ambapo amenitoa Ni pakubwa. Kwa hivyo acha kusherekee ule ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusherekee ule ukuu wa Mungu, kwa sababu asingekuwa yeye, hakika nisingekuwa mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona watu wanasherekea, wanatengeneza pati, wanatengeneza sherehe kubwa ya kumshukuru Bwana. Wanakuja hapo, watumishi wanamwombea, wanasema hii ni siku ya kumshukuru Bwana. So you can give thanks through ceremonies. Kwa hivyo sherehe also is one way of giving thanks to God. The second one is through prayers. Unaomba, unaweza kuamua tu ukafunga, ukasema acha nifunge kwa ajili ya kumshukuru Bwana, ama acha nikaombe kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Unakuja unapiga magoti, unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa yale ambayo umenitendea. Bwana, ninakushukuru kwa kuniokoa. Bwana, ninakushukuru kwa kunibariki na hiki, kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani katika maisha yako, lakini hatimaye Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na ule moyo wa kumshukuru Mungu, Mungu naye huwa unagusa ule moyo wa Mungu na hatimaye anakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unagusa ule moyo wa Mungu kwa sababu tumesema kwamba it is an issue of heart. It is an issue of heart. Kwa hivyo huwa ukimshukuru na yeye pia unagusa moyo wake, hatimaye anafungua moyo wake na anazidi kukubariki tena. Kila ambacho utakuwa unakiomba anakubariki, kwa sababu atakuwa anajua ya kwamba huyu ni mtu ambaye anapenda kushukuru kwa kile kichache, hata kama si kingi, lakini kile kichache ambacho utakuwa unakipata, mwambie Mungu asante, ndiposa atazidi kukubariki zaidi. Lakini unakuta wengine, sasa mimi niliomba milioni 1 unanipatia 100. Na unaanza kulaumu Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini hivi? Mimi nilikuwa nataka hii haitanisaidia. Hapana, mshukuru. Mwambie Mungu niko na shukurani kwa ajili ya hiki kichache, lakini ninaomba uzidi kunibariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakubariki. Lakini kama hautakuwa na shukurani, hautogusa ule moyo wa Mungu na hatimaye baraka hazitazidi kumiminika juu ya maisha yako. Kwa hiyo tumesema kwanza ceremony, ya pili prayers, ya tatu praises. The book of Psalms 100 verses 3 to 4. Praises. Through praises. Pia huwa unashukuru Mungu. Unakuja tu unaimba sifa. Ndio unakuta watu wengine wanashukuru. Bwana anasema asante ulio. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu una ule moyo wa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekitenda katika maisha yako. Kwa sababu wewe mwenyewe hukuwa unatarajia kwamba anaweza kulitenda hilo jambo. Ni jambo ambalo ulikuwa umeliomba kwa muda, kwa miaka, ya kwamba Mungu ninataka unitendee hiki, Mungu ninataka ama ninahitaji hiki, lakini hatimaye amelitenda. Ndio maanake unakuja katika hekalu la Bwana ama hata mahali ulipo unaanza kuimba nyimbo za sifa za kumshukuru huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo pia ni njia mojawapo ya kumshukuru Bwana. Haleluya. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kumshukuru Bwana. Kwa hivyo tunakuta kwamba ukiona mtu anashangilia, anaimba kwa furaha, ni kwa sababu yale Mungu aliyomtendea katika maisha yake ni makubwa. Ndio ndiposa anachukua ile nafasi ya kumshukuru Mungu. Na unapofanya hivyo huwa unagusa moyo wa Mungu, na ukiugusa moyo wake naye atazidi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi tuko na mioyo migumu. Hata mtu akikufanyia kitu wewe hata hauna haja ya kumshukuru, naanza kumlaumu, sasa umefanya nini hivi? Tafadhali usingefanya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta umeomba pesa kwa mzazi, umeomba 500, amekupatia 200, amekwambia chukua hiki, lakini ikifika Jumapili ama ikifika hii wiki ikiisha, nitakuangalilia hizo zingine. Wewe nao unaanza kusema sasa huyu basi amefanya nini? Sasa afadhali asingenipa, maanake hata haitoshi.
Unajifungia mwenyewe baraka zako kwa sababu hauna moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hauna moyo wa shukrani. Lakini ukimwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya hiki kichache, na umuombee yule ambaye amekupea, ninaomba Mungu umbariki, umzidishie, hatimaye utakuja kukupa kiwango kile zaidi ambacho unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemwombea baraka, Mungu naye umegusa moyo wake kwa kumshukuru, hatimaye anakuongezea. Siku nyingine utakapoomba 500 anakupatia 1000. Ni kwa sababu gani? Umeshukuru na umegusa moyo wa Mungu, hatimaye amembariki yule ambaye anafaa kukupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipofanya hivyo unajifungia mwenyewe. Siku nyingine utakuja kumwomba 200 anakupatia 50. Unaanza kushindwa, kwani huyu ni vipi? Hanipendi ama nini? Hapana, haumuombei baraka na huna moyo wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kushukuru. Tunapaswa kushukuru. Tusomewe pale Psalms 100 verses 3 and 4. Tumesema kwamba somo letu ni la kumshukuru Bwana, thanksgiving.
Nitasoma Zaburi 100:3-4. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu
ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake,
aliyetuumba na sisi tu watu wake,
tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Tu watu wake na kondoo wa malisho wake.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
nyuani mwake kwa kusifu,
kwa kusifu.
Mshukuruni, lihimidiwe jina lake.
Mshukuruni, lihimidiwe jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia katika malango yake kwa sifa za shukrani, unamshukuru kwa sababu yeye anasema kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na sisi pia ni mali yake yeye. Kama wewe, yeye alikuumba na huwezi ukamshukuru kwa jinsi alivyokuumba, kwa jinsi anavyokubariki, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapaswa kumshukuru huyu Mungu kwa nyimbo za furaha. Tunakuta mwingine amebarikiwa, lakini anakaa mnyonge, hana moyo wa shukurani kwa sababu amebarikiwa kiwango cha chini alichokuwa anahitaji. Unaanza kulaumu huyu Mungu, kwa nini umenibariki na hii? Kwa nini mimi nilikuwa nataka hivi? Kwa nini hivi na hivi? Sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kukuja chini na kumwambia Mungu na kushukuru, uimbe nyimbo za sifa. Ukifika katika hekalu lake unainua mikono kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya hiki, lakini ninayo imani ya kwamba utazidi kunibariki. Nao unagusa moyo wake na atazidi kukubariki kiwango hadi chengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa Biblia inatuambia kwamba sisi ni mali yake. Kila kitu kilicho katika ulimwengu huu ni mali yake, hata sisi pia ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama sisi ni mali ya Mungu, yeye hashindwi na kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukubariki huwa anaangalia moyo wako uko vipi. Je, uko na moyo wa kumshukuru kile kichache anachokupa? Je, unamshukuru ama unaomba kingi, unapewa kichache, unaanza kumlaumu, afadhali usingenipa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani anakupokonya hata hicho na utazidi kuzorota, hautabarikiwa kwa sababu ameangalia moyo wako, si moyo wa kumshukuru, si moyo wa kusema asante. Tumesema hapa kwamba ukisema asante huwa unagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie kwa mfano, wewe umebariki mtu na kitu, alafu hajasema asante, kwa sababu most of the times sisi huwa tuna expect, tuko na zile expectations. Umebariki mtu huwa unatamani akwambie nashukuru, na huwa mtu akikwambia asante huwa unafeel vipi wewe kama binadamu? Bwana Yesu asifiwe. Umepatia mtu kitu alafu amekwambia nashukuru, Mungu akubariki. Huwa unasikia vipi katika moyo wako? Huwa nayo unasikia furaha ya kwamba kumbe huyu naye amethamini, ameithamini ile zawadi yangu nimempa. Na pia wewe Siku nyingine ukiwa nacho utazidi kumpatia kwa sababu amegusa moyo wako. Pia vivyo hivyo Mungu naye yuko hivyo. Ukimpatia shukurani huwa unagusa moyo wake na hatimaye atazidi kukupatia kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukigusa moyo wa Mungu anazidi kukubariki. Ndiposa wakati mwingi tunafaa kuwa watu wenye kushukuru, hata kwa wazazi, mahali popote pale tunafaa kushukuru kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie leo umefanya hivi na kushukuru, lakini ninayo imani ya kwamba utafanya mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapa anasema sisi ni mali yake, kila kitu katika ulimwengu huu, lakini anasema tuingie katika malango yake kwa nyimbo za sifa na za kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaingia hapa umebarikiwa, lakini unasema mimi sitaki hata kutoa ushuhuda, maana naona nikinyongwa huko nje. Utanyongwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Utanyongwa na mtu, kwa sababu kila mtu ako na wakati wake na Mungu ako na wakati wake wa kila mtu kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebarikiwa na hizo 200 unasema utanyongwa. Umepewa hicho kiwango hicho, lakini kuna mwingine atapewa zaidi ya hicho. Na usipomshukuru Mungu, hakika utaendelea kubaki hapo na hutaugusa ule moyo wa Mungu. Jambo lingine ambalo unaweza kumshukuru Mungu nalo, kneeling and humbling yourself. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga magoti na unasema mimi, you humble yourself before God. Bwana Yesu asifiwe. You humble yourself before God. Ndio Mungu naye atakubariki zaidi ya hicho. Kitu kingine ya tano, tearing before God. Wengine wakibarikiwa kwa sababu unakuta kwamba aliomba miaka kitu fulani kwa Mungu, hatimaye amebarikiwa. Unakuta anakuja katika hekalu ama analia kabisa, machozi yanamwagika. Na sio kwamba eti machozi si ya furaha, anayo furaha kuu kwa sababu ya kile kitu alichobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ina happen. Hata sometimes pia mimi huwa inani happen. Unakuta uliomba miaka, ukaomba, ukafunga, ukafunga hata wiki moja, ukafunga, ukaenda flat, lakini unaona kama Mungu amekusahau. Hatimaye ghafla tu hivi unaona kinatendeka, unaona watu wanalia, unalia kabisa, machozi yanakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwa tunapenda kuangalia movies. Unakuta kama wewe kwa mfano, wewe ni msichana ulitamani kuolewa, hatimaye unaona mtu anakupropose, unaona mtu analia. Ama katika harusi yako umefunganishwa, umevishana, umesaini kila kitu, unaona mtu anatokwa na machozi. Kwa hiyo machozi ni ya nini? Si kwamba eti hana furaha, hapana. Ako na furaha kwa sababu hilo ni jambo ambalo alikuwa analisubiria kwa miaka, hatimaye limetendeka. Kwa hivyo hiyo pia ni njia mojawapo ya kumshukuru. Unalia mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nakushukuru kwa sababu ya hiki, kwa sababu hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria miaka. Hili ni jambo ambalo nilikuwa nina matamanio nalo la kuwa litendeke katika maisha yangu, lakini hatimaye umelitenda. Unamwambia Mungu nakushukuru, mpaka anaona unatokwa na machozi kabisa. Huwa unaugusa moyo wake, huwa unaugusa moyo wake, na hatimaye anazidi kukubariki zaidi ya hicho ambacho alikihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione mtu analia ukasema yule basi anapenda kulia kila siku. Si kulia kila siku, moyo wake ni moyo wenye shukrani, na anajua yeye mwenyewe anafanya nini mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Why do we thank God and the purpose of thanksgiving? Why do we thank God and the purpose of thanksgiving? Kwa nini tumshukuru huyu Mungu na umuhimu wake ni nini? Tusome First Thessalonians chapter 5 verses 18. First Thessalonians Chapter 5 verses 18. Kwa nini tumshukuru huyu Mungu? Je, kuna umuhimu wa kumshukuru huyu Mungu? Kwa nini? Biblia inatuambia nini kuhusu kumshukuru Mungu? Kama wewe unajua kwa kuna umuhimu, basi unapaswa kujua siku ya leo ya kwamba kumbe kumshukuru Mungu kuna umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome pale. First Thessalonians chapter 5 verses 18.
Verses 18. It says, "In everything give thanks."
In everything give thanks. Huyo ni Mungu mwenyewe anatuambia kwa kila kitu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aha, tuendelee.
For this is the will of God.
For this is the will of God. Kwa hivyo the first point here, it is a will of God to give thanks. Bwana Yesu asifiwe. So it is a will of God to give thanks. Kwa sababu hapa Biblia inatuambia tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anatuambia tumshukuru huyu Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaendelea pale anasema it is a will of God, kwa sababu ni mapenzi yake. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwa nini tunamshukuru Mungu ni kwa sababu it is a will of God. Kwa hivyo kama Mungu anakuambia tumshukuru kwa kile kitu ambacho anakufanyia, kwa kila hatua ambayo unaenda katika maisha yako, unafaa kumshukuru kwa sababu yeye mwenyewe anatuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the first point is it is a will of God. Kwa sababu when you read this story of Job, even if he was passing through the hardship and pains, he still gave thanks to God. Huyu Job alikuwa anaitwa Kiswahili Yakobo. Ni Yakobo, Job. Ayubu. Eh. Ah, Kizungu na Kiswahili kinakoroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizungu na Kiswahili kinakoroga. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hata alipokuwa anapitia yale mateso ambayo shetani alikuwa ameingia katika maisha yake na familia yake, akaumwa miaka, akapoteza kila kitu, lakini pale tunaona kwamba alikuwa anamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa katika hali ngumu, ukiwa katika hali ya mateso, ukiwa katika hali ngumu katika maisha yako, unapaswa kumshukuru Mungu. Ayubu alikuwa hivyo, majipu yakamtokea, watoto nao wakakufa, mke akatoroka akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akateseka, mali zake zote zikapotea, lakini ukisoma Biblia inatuambia kwamba alikuwa mtu wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu wa kumshukuru Mungu kila mara, na kushukuru Mungu kwa sababu hii, na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe umetendewa vizuri, Mungu amekutendea mzuri, Mungu amekubariki na kitu, lakini hauna moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ukisoma katika hiyo story unapaswa unajua kwamba hapo Job alipokuwa anaendelea kumshukuru Mungu, tunapata kwamba aligusa moyo wa Mungu na hatimaye akambariki maradufu ya kile ambacho alipoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimbariki kwa sababu aligusa moyo wa Mungu. Mungu naye akasikia kumbariki kwa sababu aliona huyu mtu ni mtu ambaye ameuvumilia na imani yake ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa anapitia mateso, japokuwa anapoteza kila kitu katika maisha yake, lakini Mungu akamwonekania na hatimaye akambariki na kila kitu kikaongezeka, mifugo, kila kitu. Na mimi kila mtu anajua hiyo story venye ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Alibarikiwa kwa sababu aligusa moyo wa Mungu na akabarikiwa. The second point, tuendelee kusoma pale verses 18.
For this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Quench not the spirit, despise not prophecy. Prove all things, hold fast that which is good.
Bwana Yesu asifiwe. So the second point opens door for more.
Doors for more. So why do we give thanks and the purpose? So the purpose of thanksgiving, it opens doors for more. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tulisema kwamba it touches God's heart. So ukigusa moyo wa Mungu, huwa milango mingine inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Ayubu alipogusa moyo wa Mungu, milango ikafunguka, hatimaye afya yake karudi, akazidi kubarikiwa, kile ambacho alikuwa amepoteza kikarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alikuwa mtu mwenye shukrani. Kwa hivyo the purpose of thanksgiving, it opens doors for more blessings. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kushukuru, unafungua milango zaidi kubarikiwa. Ndiposa ukichukulia mfano ya kwamba mtu amekubariki na kitu, ni nguo amekubariki nacho, ukimwambia na kushukuru, siku nyingine atakuja kukubariki tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipomshukuru hawezi kurudi tena pale, kwa sababu haujagusa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapogusa moyo wake, hatimaye anarudi tena na kusema kwamba chukua hiki na Mungu pia akubariki zaidi. Na unaona milango inafunguka, kama ni kazini unapata kibali, unaongezwa cheo, kwa sababu ulimshukuru Mungu na kile kidogo, ile position ulikuwa nayo ya chini, ulimshukuru Mungu na hicho kichache. Ndio Mungu naye anafungua milango, unapata kibali pale, unaona unaongezwa cheo, unapata kibali, kibali na unabarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So the first point we have said it is a will of God, and the second one is it opens doors for more blessings. So when you have a heart of thanksgiving, God opens doors for more. So if you read the story of the 10 lepers, only one came and gave thanks to God. Hawa wenye walikuwa ni wenye ukoma 10 walipoponywa, mmoja peke yake alikuja akamshukuru Mungu. Na ukiendelea kusoma unaona jinsi gani Mungu alivyombariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wenye kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So a thanksgiving person is always a happy one. So accept, appreciate and thank God for what God created you the way you are. And God will create room for more beauty or handsome. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine huwa hawawezi wakajikubali, waka appreciate Mungu kwa jinsi walivyoumbwa, wanajidunisha. Kama Mungu mwenyewe anasema alituumba sisi kwa mfano wake, kwa hivyo wewe unafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanana na Mungu, your traits zinakaa kama zile za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unafaa kujikubali wewe mwenyewe jinsi ulivyoumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta kuna wengine hawezi akajikubali, hawezi kumshukuru Mungu. Mimi nasema namshukuru Mungu kwa kuniumba mimi jinsi nilivyo. Sikubarikiwa na kitambi, lakini nikisema namshukuru Mungu, hatimaye ataniongezea baraka na kitambi kitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mbona niwe na wasiwasi mimi? Wasiwasi wa nini sasa? Mpaka sema mbona Mungu mimi hukuniumba mkubwa, mbona mimi hukunipea kitambi cha nini? Kitakuja na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitakuja na wakati wake. Mungu nashukuru kwa kunipea hizi six packs. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina imani ya kwamba ninaposema hivyo kitambi kitakuja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini gusa moyo wa Mungu kwanza. Usitamani yale makubwa wakati haujagusa moyo wa Mungu. Gusa moyo wa Mungu, hatimaye yale makubwa yatakuja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So appreciate yourself the way God created you. Then God will create room for more beauty. Mungu ataongeza. Ukijikubali mimi kuwa mimi niko hivi, without hata makeup, without kila kitu, Mungu naye anazidi tunaita remodeling. Sema kwa mfano, unajua sisi watu wa medics huwa tuna shida. Kwa mfano mfupa umevunjika, ile bone healing ikifanyika kuna remodeling. So unakuta kama pengine mkono ulikuwa hivi, unakuwa remodeling inafanyika mpaka unarudi sawa sawa vizuri. Kwa hivyo kama wewe uliumbwa mahali kwa kichwa yako kuna shimo, Mungu naye ukimappreciate kuwa anajua ulitengeneza hili kwa sababu ana model pale mahali na panakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema mbona mimi ulinifanya hivi, unaanza kuwa shy, hata huwezi fanya kitu kingine, ni wewe tu na boshori. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye tunafanana na yeye. Na Mungu aliumba kila kitu, akasema kwamba kila kitu nilichokiumba mimi kiko sawa. Akakiangalia vizuri, akasema hapa mimi nimefurahi kabisa, kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo wewe pia uko sawa. Mwambie mwenzako wewe uko sawa, wewe uko sawa. Mwambie mwenzako wewe uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na shaka. Jukumu lako ni kumwambia Mungu na nakushukuru kwa kunipea hili kichwa dogo, nashukuru kwa kunipea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naye atachukua nafasi yake kwa sababu ya kwamba atakuwa amegusa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. So a person who appreciates and thanks God is always a humble person. Hautamwona kuna maneno mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ana ule moyo wa shukurani is always a humble person. So a consistent thanksgiving heart helps someone to produce the fruit of the Holy Spirit. So a consistent thanksgiving heart helps someone to produce the fruit of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kuwa na shukurani. Kile chochote kichache ambacho umefanyiwa na Mungu, mwambie Mungu asante. Kile chochote ambacho umekipokea kutoka kwa mwenzako, mpe shukurani. Ndio maana unapogusa moyo wake atazidi kukubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapogusa moyo wake, yeye atasikia furaha, atasikia amani ya kwamba kumbe huyu ana recognize hii kitu ndogo. Unakuta, unajua kuna wengine mwanaume kabisa amechukua nafasi yake, amechukua nafasi yake vizuri, amenunua ua, anataka kumbariki mpenzi wake, anaenda vizuri mpaka hapo, mpenzi wako, niko na zawadi, ameficha kabisa. Hata yeye mwenyewe basi ako nayo furaha, anafurahia, nasema nataka nimbariki huyu mpenzi wangu, napenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda mpaka hapo, mpenzi wangu, zawadi yako hii. Hey. Kwa sababu alikuwa anatazamia yeye apewe iPhone. Sura mvua inataka kunyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe hivyo. Unapo appreciate kwa kile kidogo, huwa unagusa moyo wake yule mpenzi wako, hatimaye atakuja kubariki na kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuwa mtu wa shukrani, hawezi. Kwa sababu unapofanya hivyo, wewe hata umeletea, yani anachukua tena anamrushia mwenyewe, anampiga nalo mwenyewe mpaka linamwagika. Tena unataka mtu akupende, utapendwa nini? Mwambie mwenzako utabaki hivyo wewe. Utabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.